Hello and welcome. My name is King'ori Wangechi, and today is 1st of June, so it is Madaraka Day here in Kenya. We are at Uhuru Gardens so that we can show you how colorful the day will be. Just come with me.
Naitwa Jaro Soja. I'm the Commander-in-Chief of Green Army, Gor Mahia 001. It's a big day for us Kenyans. Rais Uhuru Kenyatta anakuja na baba.
What message do you have for the real Commander-in-Chief of the Defense Forces of Kenya, President Uhuru Kenyatta?
He is the best president. We will miss him, but he has left us in safe hands, Baba, in Baba's hands. So we Kenyans, we believe we are going to be safe in Baba's hands.
Maonyesho ya jeshi nimefurahia sana kwa sababu nimeona kuwa Kenya tuko na well armed forces. Hakuna Kenya inaweza tu affect sisi. Wakati hata kama watu wanapigana zile nchi zingine, lakini nchi yetu tuko na wale wenye wanatulinda sana. Na nimefurahia sana kwa hiyo kitu.
Na vile ni marais peke yake ambao wameongea, hakuna viongozi wengine wameongea, ungesemaje?
Hii siku ya leo ingekuwa tu wengine wamepatiwa nafasi, tungeona malumbano. Watu wangeleta siasa zingine yenye inaeneza chuki kwa wengine. So venye rais amecheza kadi zake, mi kwa upande wangu nimeona iko sawa kabisa. Rais namshukuru sana kwa sababu kuna vitu zile ameongea. First, ametackle mambo na corruption. Another thing ameongea kuhusu development amefanya. First term yake hakufanya zile vitu tumeona saa hizi. Second term amefanya kazi. Na tena ametuambia being that wenye walikuwa naye wakifanya kazi alimwepa. Akachukua brother yake Mheshimiwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga through handshake. Through handshake tumeona kuna peace, unaweza tembea nchi yote.
Nimefurahia vitu tatu. Kitu ya kwanza, hii ni Madaraka Day ya kwanza kukuwa held on Uhuru Gardens, we Kenya tukiwa Republic. Number two, I am glad because Uhuru Kenyatta amemention kitu ya climate action. Number three, I am happy because Uhuru Kenyatta amemention mambo na competencies based curriculum ambayo mimi with all my things that I'm doing, I'm going in that direction. 2021, last year, niliamua sasa because I've finished school, it is time to create traction for bamboo so that we may gear towards sustainability. And if you are keen, during the presidential address, he said that climate action, that is sustainable goal number 13, sustainable action for climate change is needed. So I said as an individual, I shall use any means necessary, including drama, so that I push the agenda of climate action into our society.
President amefanya kazi.
Mwenye macho haambiwi tazama. Barabara tukipita unaziona kazi amekamilisha, na hata kwa masomo vile vile, na kazi amefanya mzee. Kwa hivyo namuombea tu rais wetu, tunamuombea Mungu ambariki, ambariki na familia yake, na wakati anapoondoka katika yeye atakuwa amefanya kazi. Asanti.
Sherehe za leo imekuwa sawa, ila ni watu wamekuja wengi zaidi ya capacity ya uwanja. Sasa imebidi watu wengi sana wakae nje, alafu kitu ingine tena wangeweka screen nje ili ya wale watu wa ndani wakifollow hawa wa nje pia waone ni nini inaendelea. So next time I think wata work on that. Alafu event kubwa kama hii ni wazi kwamba hii uwanja ni ndogo.
Nafikiria president amefanya kitu ya busara sana. Tuko saa ya campaign. President anataka legacy yake. Hii ndio the last Madaraka Day anafanya. Angewachia hawa jamaa wawili wa nafasi, unajua hapo ndio kila mtu anataka kuona ubabe yake. Ile ujumbe naweza patia rais wangu anayeondoka Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta akitoka, tunamuomba asiharibu legacy yake, aweke fair play field kwa watu wote, a hand over kwa mwenye atakuwa amechaguliwa vizuri na raia wa Kenya.
And it's my prayer that God to give presidents who will be like the previous presidents, especially Mr. Kibaki, President Kibaki and Uhuru, because for the last 20 years, Kenya have achieved tremendously.
Mi naitwa Linet Msungu aka Mofaya, naishi Lang'ata, Nyayo High Rise Ward. Kitu mzuri yenye nimeona ya kwanza, wanajeshi wetu wamejipanga, Kenya iko imara. Hiyo nimeona ikiwa jambo la maana sana. Kulingana na miundo msingi pia wametengeneza kiwanja inaonekana ni safi. At least unajivunia kuwa Mkenya. Ni uongozi yake sasa, hii ni sherehe yake ya mwisho ambapo kukua mzuri, amefanya vizuri, wote wasiongee. Juu mimi singependa Raila akiongea Ruto asiongee. Juu naye mimi naamini Ruto kama the fifth president. Hiyo nilikuwa natarajia yeye aongee. Juu kama Ruto hakumkaribisha pia Raila pia asiongee. Ikuwe draw. Hiyo sasa nimetoka hapo nikijua ni fair game. Ujumbe wangu kwa rais, anaacha Kenya na legacy mbaya. Ametuonesha uhasimu wake na rais na vice president, of which si fair. Yeye hata kama kuna yale walikosana ama kuna tofauti kati yake na yeye, aache kutuonesha sisi wananchi, juu hao ndio wanaanza, sisi tunafuata. Na wakati sisi tunafuata, hapo ndio unapata chaos zimeingia. Handshake ndio ilileta hii utofauti. Aache kutuonesha uhasimu wake na vice president. Imeniuma. Sijasikia ikiwa vizuri.
Nimevaa shati inakaa rangi ya bendera, inaashiria amani ya kitaifa. La upande mwingine nampongeza rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kazi zote ambazo amefanya, kazi zake nzuri. Nampongeza sana. Ametujengea vitu vingi, maendeleo ametupea, kila kazi ametupea. Alafu upande mwingine nawapongeza Wakenya wote kwa kuzingatia amani ya kitaifa. Tuendelee kuwa hivyo, tuzingatie amani ya kitaifa.
Maonyesho ambayo yameonyeshwa leo ya kijeshi na zana za vita, umeonaje?
Sana za kijeshi na sana za vita ambazo zimeonyesha siku ya leo, ni hata pia mimi nimejazwa na nguvu, kumbe Kenya tuko mbele sana. Amani ya Kenya italindwa, hakuna yoyote atakayedhulumiwa wakati wa uchaguzi. Kenya masilaha tunayo, jeshi tuko nalo, Wakenya wote maisha yao iko sawa.
Tulienda Nairobi West Prison kupewa nguo.
Mahali kuna DJ on your right.
Sasa ndo leo tuamkie 5 tukuje huku.
On your right mahali wanatangazia Joshua
Mlikuja hapa 5
Yes.
Osiano.
na mkajipanga.
Yes.
That was a wonderful performance.
Joshua Otieno,
Yes.
Mjipigie makofi.
kijana wa class 3, mahali huko tafadhali kuja
You guys did great.
Thank you.
mahali tunapotangazia uweze kupata sifa yako.
Yes. Hebu semeni tena vile mlisema.
Asanteni.
We are the CBC Pioneers.
Mnaambia president aje?
Pongezi Mheshimiwa Rais kwa maendeleo Kenya.
Ndege aina ya kushoto kulia ikisindikizwa na ndege aina ya Skycar. Ndege hizi ni za uchukuzi, hubeba wanajeshi kutoka 1,000 hadi 2. Ni ndege zinazotua kwa marubani wetu mafunzo kutoka
That is how the 10th and the last Madaraka Day has been for President Uhuru Kenyatta as he led the nation from here, this historical site, Uhuru Gardens. Various Kenyans have given their views on the speeches that were given and the military wear that were exhibited right here.